Habari za wakati hapo mtazamaji wa Bado Kuna Ushindi TV. Bwana, ni wakati mwingine mzuri ambao tumepata nafasi ya kuendelea na ushuhuda wetu katika kipindi kizuri kabisa cha Fumbo la Ushindi, kipindi ambacho kinakujia katika TV yako hii ya online ya Bado Kuna Ushindi TV. Na mbele yako hapa tunaye ndugu yetu, mtumishi, kaka yetu, baba yetu, katika wilaya hii ya Ilongero katika mkoa wa Singida hapa, na tunaendelea katika ushuhuda wetu na tunaendelea pale ambapo tuliishia katika kipindi ambacho kimepita. Tuliishia sehemu ambayo ni masuala mazima ya makongamano ya wachawi. Napozungumza makongamano manake nafikiri utakuwa unanielewa. Hata katika mambo ya kawaida pia watu huwa na makongamano, wanakusanyana kwa pamoja, huwa wanafanya makongamano ya vitu mbalimbali. Sasa kumbe hata wenzetu pale katika masuala mazima ya kiroho, katika masuala mazima ya kichawi, basi pia wana makongamano ambayo huwa wanayafanya. Sasa hayo makongamano yanafanyika vipi? Basi moja kwa moja ni kusihi mtazamaji wa Bado Kuna Ushindi TV uweze kuambatana mimi kuanzia mwanzo mpaka mwisho katika sehemu hii ya pili. Haya makongamano haya yanafanyika vipi? Jina langu naitwa Bahati Mkuli, lakini nyuma ya kamera niko na Dani Promo TZ ambaye tunakuletea ushuhuda huu kutokea hapa wilaya ya Ilongero mkoani Singida. Sasa tuendelee pale ambapo tuliishia sehemu ambayo imepita. Haya, nafikiri moja kwa moja kabla ya kuanza, moja kwa moja niweze kumkaribisha hapa mtumishi aweze kuomba, aweze kutuweka wakfu mbele ya Mwenyezi Mungu, alafu tutaanza pale sehemu ambayo tuliishia katika kipindi ambacho kimepita. Karibu.
Asante. Mwema mwaminifu Mungu wetu, Mungu wa haki. Asante kwa majira tena haya. Katika hiki kipindi cha pili tunaendelea na huu ushuhuda. Tunahitaji Mungu kukuona ukiwa katikati yetu. Neema yako Mungu itufunike. Tuongoze katika kweli yako. Wewe ndiwe unayetupa uzima kila panapoitwa leo. Hata kipindi hiki Bwana tunakikabidhi mikononi mwako. Yote haya Bwana yakatendeke kwa utukufu wa jina lako. Na kushukuru Mungu nikiamini uko katikati yetu. Katika jina la mwanao Yesu Kristo nikiomba na kushukuru. Amen.
Okay, mara baada ya sasa ya kuwekwa wakfu mbele ya Mwenyezi Mungu, sasa nafikiri moja kwa moja tuweze kuanza katika sehemu yetu ya pili, hasa pale ambapo tuliishia katika kipande cha kwanza ama sehemu ya kwanza. Na bila shaka nikukumbushe tu sehemu ambayo tuliishia, kama ambavyo nilikukumbusha hapo awali, ni pale ambapo mtumishi hapa alipandishwa cheo alafu alishaanza kupelekwa katika makongamano ya kishirikina ama makongamano ya kichawi. Sasa nini ambacho kiliendelea mara baada ya kufikishwa ama kuanza sasa kupelekwa katika makongamano yale, ni kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea? Sasa moja kwa moja niweze kumkaribisha hapa na aanze kwa kujitambulisha moja kwa moja, pengine haukufuatilia kipindi ambacho kilipita, atajitambulisha yeye ni nani, alafu tuendelee pale ambapo tuliishia kipande ambacho kimepita. Karibu mtumishi. Kwa majina kwanza.
Amina. Kwa majina naitwa Mchungaji Emmanuel Magidi Henagura, ni mzaliwa wa wilaya ya Nzega kama nilivyosema pale mwanzo, kijiji cha Kagongwa, kata ya Shigamba. Ni mchungaji wa kanisa la The Sowers Evangelist International Church likiwa ndani ya uongozi wa Askofu Mkuu Moses Daniel Kulola. Nadhani tulishia kwenye
Kongamano, kwenye makongamano.
Kwenye hatua ya makongamano. Wakati huo tayari nimeshapandishwa cheo
kwenye ushirikina.
Kwenye ushirikina, nina usafiri wangu. Kitu ambacho nadhani watu wengi wanaweza wakastaajabu, hata wale waliokuwa marafiki zangu. Maana hii ni siri moja ngumu ambayo mtu kufikia kuieleza mpaka umeamua kutoka moyoni mwako.
Ndio.
Na umeamua kuacha kabisa.
Ndio.
Hata mwizi ukimsikia nasema sasa kwa kweli mimi nilikuwa jambazi, basi huyo ameamua. Na baadaye nadhani tutaendelea zaidi, tutafika mpaka kwenye habari ya wizi ambapo nilipita na kwenyewe pia. Maana ngoja tuendelee na hii ya kongamano.
Ndio.
Wakati huo sasa nikiwa darasa la 7, 2000,
Na mwaka 2000.
Mwaka 2000, ya 2000, sawa.
Baada ya hapo nilianza kupelekwa kwenye makongamano. Tayari bibi yangu alinitambulisha. Na huyu bibi kwa kweli tulianza naye kwenda kwenye makongamano hayo, na kongamano la kwanza nakumbuka lilifanyika sisi tukiwa kama wenyeji wa kongamano hilo au kusanyiko hilo, tulidaiwa tukusanye mimba zilizoharibika 6 na ndoo ndogo ya damu, ina maana lita 10.
Na pengine labda tuanze hapo katika hizo mimba ambazo zimeharibika, mnakuwa mnazipata vipi mimba ambazo zimeharibika, na hizo damu pengine mnazipata kwa namna gani ama njia gani?
Hizi mimba zinazoharibika ni maandalizi kabisa kijijini wa mama waliobeba ujauzito. Kuna uwezekano kabisa wa kuharibu zile mimba. Japo mimi kwa sasa baada ya kuokoka linitia sana neno moja linalosema wala hata kuwepo kwenu aharibuye mimba. Kwa hiyo kumbe tunapookoka tunakuwa salama sana. Hata kwa sasa nilikuwa natamani watu wangejua hii neema wakaingia kwa Bwana wa majeshi ambaye atalinda kila kitu. Sasa hizi mimba zinaandaliwa, wanaangaliwa wamama kijijini, mazingira hayo, kila mtu anapoishi kuna wachawi wako pale. Kwa hiyo asilimia kubwa mimba pia zinazoharibika, zingine haziharibiki hivi hivi, japo zipo zinazoharibika kwa bahati mbaya, aidha amekosea vitu fulani, amekunywa dawa fulani ambayo haiendani na ambayo hairuhusiwi. Najua madaktari huwaga wanatoa masharti hayo, lakini kuna zipo ambazo zinazoharibiwa na wanadamu kabisa, sio kusudi la Mungu. Hasa zinaharibiwa hizo mimba zisizidi miezi 3.
Yaani kuanzia mwezi wa kwanza, wa pili na wa tatu.
Yani zile changa. Sasa baada ya kuwa zimepatikana zile mimba 6 zinaandaliwa. Damu zinapatikana kwa kutengeneza ajali. Nadhani kama watu wananielewa au wanafuatilia hili jambo, kwa sababu pia ni gumu, maana ni vitu ambavyo visivyoonekana. Kuna ajali ilitokea sehemu moja panaitwa Kitangiri, ambapo sasa hivi kuna stendi mpya imehamishiwa pale Nzega, upande wa mashariki ukivuka ule mto pale juu, ilitokea ajali fulani ambayo tarehe na sikumbuki. Ilitokea ajali moja mbaya, nadhani hospitali ya wilaya pale ilituna watu wa lile basi. Ilitengenezwa damu na hiyo damu ilipelekwa kwenye kongamano. Na baada ya hapo kongamano kweli lilifanyika, tuliandaa viti. Viti ni wale watu wanaozunguka hilo eneo ambalo limepangwa kwa ajili ya kongamano hilo. Watu wanakuwa
Sasa hapo hujanielezea vizuri kwenye hizo damu ambazo mnazipata. Umeelezea kuhusiana kwamba kulikuwa na ajali. Sasa inakuwa mnazichukua yani mara baada ya kutokea ile ajali pale pale, au mnafanya process gani, au mlikuwa mnafanya process gani?
Ajali inapotokea pale pale damu inachukuliwa. Ya, pale pale.
Maana kwamba mnaandaa tukio.
Tukio linaandaliwa. Na asilimia kubwa pia ajali hazitokei hivi hivi.
Ajali zote?
Asilimia kubwa. Japo kuna ulevi, kutumia madawa ya kulevya, mtu anakuwa sio yeye tena. Baada ya kuokoka huwa natumia neno moja, mtu akinywa pombe waga kama roho mbili zinamwendesha. Ndio maana huwa hakai katikati ya barabara. Nyingine nasema pita huku, roho nyingine nasema pita huku. Hiyo inaweza ikaleta ajali. Lakini mtu ambaye yuko timamu asilimia kubwa, japo sio zote zinatokana na kichawi, lakini asilimia ipo ambayo inatengenezwa. Ya, kuna wengine wanatengeneza kwa ajili ya nguvu za giza hizo. Unaweza ukasikia sehemu fulani waga inatokea ajali, mpaka kuna maeneo ambayo yanajulikana kwa ajili ya ajali. Maana yake kuna watu ambao huwa wanavuna kwa ajili ya, wanaweza wakatumia sababu ile kona, ile kona, lakini sio kona hivi hivi. Kuna namna ambayo inatumiwa kupitia lile neno kona, basi watu wanavuna vitu vyao pale. Sio bure hivi, sio hivi hivi. Ya. Kwa hiyo baada ya kukamilisha hivyo vigezo, nilikuwa tunatarajia kuona tukio hilo litakuwa la aina gani. Kwa kweli watu walijaa. Tulitumia neno moja, tuambiwa tuandae mboga.
ambayo ni nyama. Tulienda kuchukua ng'ombe fahali mkubwa kwenye zizi la mtu. Yule fahali wao waliendelea kuchunga wakidhani wana ng'ombe, lakini hakuwa ng'ombe. Kwa baadaye yule ng'ombe walishtukia tu amekufa ghafla zizini, na hawakula ng'ombe. Tulibadilisha baada ya kufa yule ng'ombe, hakuwa ng'ombe, alibadilishwa, alipelekwa punda. Kwa hiyo walikula punda.
Baada ya ng'ombe.
Sisi tulisha kula ng'ombe zamani, hapo baadaye kile kimvuli kilichobaki kule nyumbani kikaonekana kimekufa. Baada ya kupata sasa nini tutabadilisha baada ya kuwa tumedhihirisha kile kimvuli tunakitoa, ili angalau waone, wajiridhishe kwamba yule ng'ombe wetu amekufa tena, tubadilishe tupeleke punda.
Ni ng'ombe bado
Tukawa tumepeleka punda, walikula punda
badala ya ng'ombe.
badala ya fahari yule.
Kwa hiyo kimacho tunaona kabisa kwamba ni huyu ni ng'ombe, tunakula ng'ombe, lakini kumbe ameshabadilishwa muda mrefu sana.
Ya ameshabadilika muda mrefu.
Tuendelee.
Na baada ya lile tamasha, lile kongamano lile, kuna watu wanapiga vigeregere kule. Nilikuwa naomba tu hata waliokoka wajue namna ya kumtukuza Mungu hata kwa vinywa. Kule watu wanashangilia huku wakiwa wamevaa mavazi ya ajabu ajabu, halafu wanashangilia. Sisi tuna wakati mwingine tunavaa suti, tumevaa vizuri, hatunyoi ovyo ovyo, wala kushangilia tena hatujui. Tumshangilie Mungu tunapokuwa kwenye ibada zetu. Kuna watu walikuwa wanapandishwa vyeo. Kwa hiyo wengine mnakaa chini, na vitu vinavyoandaliwa ni wale watu ambao wako karibu na hiyo area hiyo, yale mazingira yale. Kwa hiyo kila nyumba wanaweza wakabebwa mtu, wakabebwa watu, ina maana wanapangwa watu watatu watatu. Yaani unalazwa, analazwa mwingine, wanarundikana hivi. Unaweza mkuu anaweza akasema bado sijaelewa hapa, mnaleta mwingine. Ndio maana unaweza ukaamka asubuhi kifua ndo hivyo. Sijui nini.
Kwa maana yake kwamba muda mwingine mnakuwa mnachukua tu watu wa kawaida, yani sio labda misukule na nini.
Misukula hawatumiki
Kwa misukule wanatumika kwenye kazi zingine.
kazi zingine.
Ila kuwa kiti inawezekana tukamchukua bwana hata bwana Dani pale, kwa sababu Dani tunamuonaga anatembea tembea mtaani hapa. Ikabidi sasa tunamchukua Dani tunamlaza kiti.
Analetwa kiti. Kwa hiyo wakundo wanakalia hivyo viti, wengine mnakaa chini.
Ndio.
Wakati huo mnapika, ile mboga inaandaliwa, kama kuna pombe pale inaandaliwa, maana wao hawakosi pombe asilimia kubwa. Pombe inaandaliwa, watu wanapika. Baadaye huku wengine wanajadili leo tutamweka nani hapa. Kuna vikao vile vya wakuu, wanakuwa na vikao vya temporary vile, ghafla wanajadili jambo kabla hawajalileta huko kwenye kusanyiko kubwa. Hivyo vikao vinaendelea, wengine umetumwa mahala, wengine wanaleta mashitaka yao, sisi kwetu kuna hili na hili, wanaleta pale, litatuliwe vipi? Kwa sababu hata sasa hivi ile hali ya kutegemea mchawi aje akwame haipo tena. Teknolojia huko pia imepanda sana. Kwa hiyo
Kwa katika ulimwengu wa giza pia na wao wanaishi kiteknolojia pia.
sasa hivi si unaona tuko kidigitali, na kule mambo yameongezeka sana. Kwa mfano, kuna watu huwa wanaweka zindiko. Lile zindiko anatarajia kwamba akija mchawi anase. Hilo sasa hivi utakaa uone. Sasa hivi mchawi akitaka kufanya jambo anasearch kwenye chaneli zake.
Anaangalia.
Au anatuma kitu chochote, iwe panzi au ndege yoyote. Unaweza ukaamka ukaona ndege amekufa, basi alitumwa amefeli kurudi. Kwa hiyo wanaangalia namna ya kutegua. Panzi kabisa huyu anakuja mpaka nyumbani, anaweza ukamuona amekufa, amefeli kule, wanarudi kutatua. Sasa wakishindwa, wanapeleka malalamiko kwenye kile kikao kwamba kuna familia moja, mbili, tatu wamejifunga kweli, sasa tunafanyeje?
Wamejidhatiti.
Ila kusubiri aje akwame mchawi mwiko. Ule ulikuwa ni uchawi wa kizamani. Sasa hivi huko tulikotoka tumeacha, kuna vitu vinaendelea vipya ambavyo huwezi ukamnasa mchawi kirahisi. Na baada ya kuwa ameona kwamba sasa milango imefunguka, basi wanaingia muda huo, unavurugwa, vitu walivyokusudia kuvifanya wanavifanya.
Halafu kesho ukienda kwa mganga wa kienyeji atakwambia mbona hakuna zindiko kwako? Halama tena, mbona nileta mganga juzi? Hawa nao waganga waongo. Kumbe hamna. Ukizindika wanakuja wanavunja, wanaua ile dawa, halafu wanavuruga. Kama kuna wakati mwingine waga inafika mahala aidha hiyo familia inaangukiwa magonjwa, anaugua mama, anakuja mtoto wa kwanza, wa pili, wa tatu, anarudi mama, mtoto wa kwanza, wa pili, wa tatu. Hasa ile hali huwa tu inawapeleka sana kwa waganga wa kienyeji. Kwa hiyo unaweza ukatengenezwa kama familia ikipoa kidogo, wanarudi tena, familia inarudi tena kwenye mateso. Ikipoa tena, wanarudi tena, wanairudisha kwenye mateso. Na asilimia kubwa kwa watu wa vijijini nadhani watakuwa wananielewa, wakivuna tu magonjwa yananyanyuka. Wakimaliza vyakula vikaisha, wanaingia kulima, wanakuwa wazima wote. Dhani watakuwa wananipata. Na baada ya hapo sasa tuendelee na point yetu. Baada ya kuwa sasa vile vikao vimetimia, kuna mrejesho wa vikao vitokana, kuna yale yatokanayo na vikao vya nyuma huko vinaletwa. Mikakati ya kikao hicho, tunataka tufanye nini, tukamate wapi na wapi, nani anataka kusuasua kwenye mambo yetu, wangapi tunawadai. Maana kuna watu wanakuta wanadaiwa kafara pale hawajatoa, lakini tayari wamesha kula vya wenzao. Yeah, pale sasa ni namna ya kurejesha wanaodaiwa, wenye hoja zao. Tunataka sisi na sisi huku mtuinulie wa kwetu, tupate na sisi jimbo letu. Basi tunataka kiongozi, tumeshakuwa wengi, basi hayo yanaendelea kufanyika. Wenye kupanda vyeo ndio wanakunywa damu na kipande kidogo kile cha mimba iliyoharibika. Hasa watu mnashangilia, waliokaa chini huko wanatamani na wao wawe kama wale waliopandishwa vyeo. Ndio hiyo ni 2000, ni mwaka 2000.
Kipindi huko darasa la 7.
Niko darasa la 7.
Maana sasa ilikuwa umeshahitimu darasa la 7 ama ilikuwa ndo bado unasoma?
Bado niko shule na ninafanya vizuri shuleni.
Maana ulikuwa umeongezewa ka uwezo eh?
Hapana. Ila nadhani baada ya kuwa nimejikita sana kwenye hilo, nilionekana hata katika masomo yangu niliyumba, maana nilikuwa busy sana na mambo yale.
Kwa yale mambo yanakuwa ukiyakumbuka unakuwa unafurahia yani.
Yaani natamani kufanya vizuri kule kuliko darasani, japo nilifaulu.
Hapo kidogo labda nikuulize swali. Kuna wengine huwa wanasema kwamba kwenye yale mambo unaweza ukaongezewa hata uwezo wa akili unapokuwa darasani au pengine unapokuwa unasoma. Na pengine kuna wengine pia huwa wanasema kwamba yani mtu akishakuwa hivyo basi pia hata maendeleo yake ya labda pengine ya masomo pia yanakuwa ya shida. Sasa kipi ambacho kiwa kinawezekana hapa kati ya hivyo? Kuongezewa uwezo, wanaweza kuongezea uwezo kwenye masomo au ndio utakuwa unaporomoka?
Amini ninachokiona pale ni kuporomoka.
Ndio.
Na asilimia kubwa hawa watu huwa sio wazuri. Asilimia kubwa hata anayefanya vizuri anaweza akaharibiwa huko huko. Ndio maana unaona wengi wanarudi mashuleni wakiwa wagonjwa. Aliyemharibu awezekana ni mwanafunzi mwenzake tena wa 50 kati ya darasa, labda darasa lina watu 100, yeye ni wa 70 huko, anamharibu wa kwanza.
Kwa hiyo anaangalia na sasa wewe ngoja tukushushe. Wanakushusha.
Yeah. Huo ni wivu wa kibinadamu kabisa ambao upo, tena ni wa kishetani tu, maana hivi vitu vyote, hizi hila zote ni za kishetani. Kwa hiyo mtu anaingiwa tu wivu, basi wanamua kukushusha. Kama ilivyo mtu, kama miaka ya nyuma huko kwetu, mtu akipaua nyumba ya simenti ya bati zuri, kuingia humo ujipange, kisa umejenga kwa gharama zako, ila kuhamia ujipange, unaweza usiingie kulala humo kama hujafanya vizuri. Kwa hiyo huo wivu ni wa kibinadamu kabisa, ila hauna faida yoyote. Ya, kwa hiyo hata mimi ninachokiona pale kukupandisha sio rahisi, kwa sababu wao watataka kufahamu mambo ya kwao
Nasema mambo ya kidunia huko.
na sio kama mambo ya kumfanya mtu eti uje uwe engineer uje uwe nani, wala hayo hawana kabisa.
Na pengine labda unavyopanda cheo kule, yani inakuwaje, yani uko unapata heshima tu za kule kule huku yani katika macho ya kawaida, maana tukikuangalia tunakuona tu kawaida, lakini ukiwa katika macho ya kiroho maana yake sasa huko ndo mnaonekana mtu ambaye una thamani sana, mtu ambaye unakuwa mna hadhi sana.
Mtu anayepanda Cheo katika ulimwengu wa giza anaonekana wa maana sana, ila katika ulimwengu huu wa macho na nyama utamfahamu kwa matendo yake.
Pengine labda matendo gani?
Matendo yake anaweza akajidhihirisha mpaka mkamfahamu mpaka mtaani,
Kulingana na uwezo ambao anakuwa nao,
na uwezo aliokuwa nao, maana ana uwezo wa kuambia lakini wewe ipo siku yako, lakini lile neno baada ya muda linazaliwa tukio kwako, ukarudi kujihoji limetoka wapi, ukaja kukumbuka kuna mama mmoja aliniambia hivi. Kwa mfano nitakupa mfano. Niliwahi kuonana na binti moja pale Kariakoo pale Nzega. Soko la Kariakoo nadhani, soko la Kariakoo. Binti moja waligombana na mama mmoja. Yeye alienda, alikuwa na mboga mboga anauza, waga wananunua wanaweka kwenye mabeseni. Baada ya kuwa na mimi nilikuwa mkulima hivyo hivyo. Baada ya kuwa wamegombana tuko pale, yule binti alifokewa sana na mama mmoja. Baada ya muda yule binti sasa, yule mama ameongea, ina maana kama amemaliza hivi. Yule binti akamwambia, umemaliza? Nakupa miaka 3 ya uhuru, fanya mambo yako yote. Ile miaka inayofuata ni majuto ambayo hutasahau. Halafu akaondoka. Wewe unafikiri kama hakuna alichokuwa anakitegemea yule binti angetamka yale maneno? Na kama anamtegemea Mungu, anaweza kumtegemea akaongea yale maneno? Hapana. Maana yake kuna kitu alichokuwa na amesha kipanga kabisa kwamba kwa jeuri zake huyu, kwa matusi aliyonizalilisha, basi ninampa miaka. Kuna watu wanaowapangia maisha watu. Yeah.
Ikawezekana kabisa nikakupangia maisha.
Na inawezekana. Kama hujaingia kwenye wigo wa kimungu, inawezekana.
Yaani mtu akakupangia maisha kwamba bana we, nakupa miezi yako miwili, kifuatacho ni mateso.
Yeah, inawezekana. Tena anaweza akasema jua la leo halizami na lisizame kweli. Na inawezekana.
Sasa tuendelee pale ambapo tuliishia.
Amina. Na baada sasa ya kuwa mambo yamekamilika, watu wamekula, wamekunywa, wamepandishwa vyeo, wenye usafiri wao wakaanza kurejea makwao, wamekuja na furaha. Sawa. Tuliporudi nyumbani, mimi nimehitimu shule. Baada ya kuhitimu shule, mama bibi yangu aliugua. Na baada ya kuugua,
Sasa ni yule bibi ambaye alikuingiza huku.
na yeye kwanza alichoniambia, mwanangu, nataka hiki kiti ikiwezekana baadaye ukikalie. Maana yake ni kilisi kile kiti ambacho yeye alikigharimia kwa kutoa kafara watu 7. Ina maana na mimi ningedaiwa watu 7. Sasa alipougua, mimi nimefaulu shule, babangu akakataa kunisomesha. Akaniambia, kipindi hicho ilikuwa namna ya kuongea na walimu ili lipotee hilo jina au ifanyike namna yoyote. Okay, basi lile jina sijui iliishiaje. Niliumia kwa baadaye, maana nilipigiwa na simu dada yangu alikuwa Dar es Salaam, akaniambia mdogo wangu soma, jitahidi nitakusomesha. Sasa majibu yakaonekana yalitoka, baadaye nikaonekana jina halipo. Baada ya hapo nilikuwa mwana kijiji kama wana kijiji wengine. 2002 nikarudia shule. 2004 nikarudia shule. Kuna kijiji kimoja kinaitwa Chamwabo. Kule nilienda kupokelewa na mwalimu mmoja alinitunza sana. Mungu tu amkumbuke huko aliko. Anaitwa Mwalimu Swea. Huyu baba alikuwa mwalimu mkuu. Nikawa nakaa kwake. Hatimaye mamangu pia mzazi akaugua uti wa mgongo. Kwa nilikaa tena kumuuguza mamangu mzazi miezi 6. Tena wakati huo nilikuwa nimepata rafiki mmoja kutoka Uingereza. Baadaye alisema atarudi kunisomesha. Alirudi akanikuta nina miezi 6 sipo shule. Ile nafasi ikapotea. Na mimi kule nafasi ya kurudi shule ikawa imeisha. Maana nilikuta nimeshaanza form 1. 2004 kitu kama hicho. 2005, 2003 nilicheza mgambo.
Kamaliza. Ndio nikarudia la saba. Naona nilikuwa na maono sana ya kuja kuwa mwanajeshi. Bibi yangu akawa amefariki. Maono ya kuendelea na uchawi nikayatelekeza.
Yaani sasa baada ya kumaliza la saba.
La saba. Nikayatelekeza. Japo nilikuwa naenda kwa kushitukiza sana.
Na labda nikuulize tu swali, kipindi upo kwenye masuala hayo ya kishirikina, maana hiyo ni kazi ambayo unasema kwamba inahitaji kafara na nini. Vipi ulikuwa huwagusi ndugu zako, kaka zako ama wazazi kwa namna moja ama namna nyingine? Haukuwahi kuwagusa?
Sijawahi kuwagusa kwa sababu kama ningetaka kupanda ngazi fulani, hapo ndio nitaka kuingia kwenye ukoo. Na shukuriwe Mungu mpaka leo hii nilipo hapa nina watoto wote niliozaa mwenyewe, nina ndugu dada zangu na kaka zangu, japo kaka mmoja tulimpoteza siku za nyuma huko, alifariki. Lakini ashukuriwe Mungu kwa hilo. Kwa kweli sikugusa ndugu zangu, sikugusa. Ila kama ningegusa kile kiti nilikuwa nadaiwa watu 7. Mpaka leo waga najiuliza sijui ningeanza na nani jamani. Mungu anisaidie.
Sasa ilikuwaje na hicho kiti, labda pengine nani ambaye alishika sasa baada ya wewe kutofuata hayo masharti?
Alitokea mtu mwingine ambaye alikuwa kijiji jirani, ambaye sasa mpaka sasa sijui yuko hatua gani mpaka sasa hivi. Ya, maana mimi baada ya kuwa nimeanza sekondari, bibi alifariki, nimeenda nimecheza mgambo, nimemaliza. Nilikuwa naenda. Na kuna vitu vingi hapa katikati labda tutavigusia. Kwa naenda narudi, naenda narudi. Sasa huyu kakaangu, kwa sababu mimi naweza nikasema tu hata familia yetu kwa kweli ilikuwa ni familia ambayo kama ambayo ni ya ujambazi ujambazi sana. Nikitolea mfano hata kakaangu ambaye sasa hivi yupo, nadhani yeye alikuwa jambazi pia. Yeye alikuwa mwizi hata hadharani. Kuna kipindi nadhani alichomoa hela mnadani, hakuna aliyemkamata, alikimbia. Unajua mnadani, watu wakapiga makelele, huyo huyo huyo, wapi? Ila sasa hivi ukikutana naye atakwambia nilishaacha. Yaani nashukuru sana kwa sababu alikuwa akisema nimeshaacha wakati mimi bado nafanya, halafu mimi sikumshirikisha kama mimi nayafanya haya.
Na alikuwa hajui.
Alikuwa hajui mpaka sasa hivi nadhani anaweza akawa hajui, lakini kuna tukio moja ambalo lilitukia likanigusa sana, nadhani kwa hilo ndio lilimfanya nifahamu. Kakangu ambaye ni marehemu, baada ya kuwa nimeacha shule, nadhani nikiwa darasa la 6 alianza kunishirikisha na yeye kwenye mambo ya wizi. Kuna tukio moja ambalo nadhani kwa watu wa huko naweza wakanielewa. Kuna tukio moja lilifanyika kijiji kimoja kinaitwa Ugayambelele. Kuna mzee mmoja alikuwa ambaye ni marehemu sasa, tena ni baba yake ambaye ni baba yake na mzee wa kanisa mmoja. Na huyo mzee wa kanisa baada ya kuokoka alinitunza sana. Ila baba yake tuliwahi kufanya wizi kwake tukiwa na kaka yangu. Mimi nikiwa mdogo waliniacha nje kidogo ya familia ile. Walienda kuiba magodoro na vitu vingine vingi, wakaweza kuficha kwenye mashamba ya mpunga. Tukio hilo lilikuwa kubwa, kakangu alikuwa na miguu mikubwa, akipita lazima watasema huyu ni fulani. Kwa hiyo walimuita kwenda kujaribisha ile miguu. Nikajua huyu anaenda kutajwa na mimi nafuatwa. Anaenda kunitaja na mimi nafuatwa. Siku hiyo nilishinda juu ya dari ya nyumba. Nimejificha nikiwa mwanafunzi, ndio nilianza wani kabisa siku hiyo wizi. Hatukufanikiwa. Kuna harusi tena moja ambayo ilikuja ikatokea, napita tu hapo kidogo, alafu tunarudi kwenye pointi yetu. Kuna harusi tena moja ambayo ilikuja ikatokea. Huyu ndugu alikuwa anaoa, alikuwa anaitwa Mwananghanjo. Mwananghanjo kwa jina la Kisukuma au Mwananghanjo Nsumba, Mwananghanjo Nsumba, alikuwa anaitwa Mwananghanjo. Sasa siku hiyo kakangu alinisurutisha kuiba baisikeli ambayo nienda kuitupia bwawani. Na baada ya hapo walimuhisi yeye, wakamkuta nyumbani, wakasema tuna mashaka na wewe, tuambie hujaiba baisikeli? Akasema ingieni ndani ila tupatane kwanza, mkikosa mtaniambia nini.
Walishindwa kuingia ndani wakarudi. Kwa hiyo ikawa ni mara ya pili. Na baada ya hapo nataka nimalizie kisa kimoja afu tuendelee. Baada ya hapo mama yangu kuna uchawi ambao yeye alifanyiwa. Ina maana likitokea tukio kijijini, wakipiga ramli anaonekana yeye, na huo uchawi upo.
Yaani maana yake anaonekana mtu ambaye si mshirikina.
Hajafanya. Ina maana mtu anaweza ukawa unaishi naye mchawi, ila akifanya mambo yake watu wakipiga ramli wanakuona wewe. Mama yangu alipata tuhuma ya kusema amefanya tukio la kuua mtu
Na ameua kishirikina.
Na ameua kishirikina. Nyumba yetu ilichomwa moto. Yule baba alitafuta watu wasioeleweka, walichoma nyumba. Bahati nzuri mama hakuwepo. Baada ya hapo alienda kutafuta majambazi wengine Tinde. Wakati huo sasa tayari wiko mimi nimeshaanza kuutanua wa ujambazi. Wale majambazi waliowafuata kule Tinde walikuwa ni marafiki zangu, wakanipigia simu kwamba bwana kuna tenda huko kwenu. Na jina ambalo nilikuwa nimefahamika tena upande wa pili wa kazi hiyo nilikuwa naitwa Ali. Kuna ndugu mmoja anatafuta mtu wa kumuua mama mmoja ambaye anachezea maisha yake. Ameua mtu kwao. Okay, sawa, nani huyo? Akatajwa jina. Alipotajwa jina nikaona ni jirani yangu. Sasa nilichokifanya nikamwambia mpe namba yangu, maana nilikuwa na namba ambayo hana ndugu yoyote wala mtu yoyote pale kijijini, ni ya kazi. Ikiingia hiyo jua kimewaka. Tuliongea naye kwa njia ya simu, yule baba kaniambia nitakupa 1.5 milioni.
Ili ukaifanye hiyo kazi.
Wakati anayezungumzwa ni mamangu mzazi.
Na ulijua kama ni mamako?
Alitaja jina, unataka nimuue nani? Akasema Mwanashija.
Haya, mtazamaji wa Bado Kuna Ushindi TV, ni ushuhuda huo wa mtumishi wa Mungu hapa. Na kama vile nilikwambia bana, tupo Singida katika wilaya ya Ilongero. Na kwa sehemu hii ya pili basi tuishie hapa, tutaendelea katika sehemu ambayo inafuata ambayo ni sehemu ya tatu. Jina langu naitwa Bahati Mkulia, lakini nyuma ya kamera niko na Dani Promo TZ.